Mwaka 2020 Tanzania ilianza kuandikwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa habari ambayo ni ya kipekee kidogo, habari ambayo iliwashangaza watu wengi. Ilidaiwa kwamba kuna baadhi ya wanaume nchini Tanzania wamekuwa wakinyonya maziwa ya wanawake zao ambao wananyonyesha. Yaani wananyonya maziwa ambayo yalitakiwa kunyonywa na watoto wadogo ambao wananyonya. Kwa maana hiyo kwamba badala ya wale watoto kupata lishe, wanaume hawa wamekuwa wakipata lishe hiyo kwa kile ambacho wanadai kutoa loki, yani kutoa hangover baada ya kupata pombe au vinywaji vya vilevi usiku uliopita au siku hiyo hiyo. Sasa hii taarifa ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa ikiwashangaza watu wengi sana, lakini ikaja kufahamika kwamba ni jambo halisi ambalo lilitokea kweli na wala haukuwa utani baina ya nchi na nchi. Sasa tukio hili lilitokea mwaka 2020 wakati wa kongamano la lishe lililoandaliwa huko mkoani Iringa. Sasa kabla hatujafika kwenye tukio hilo, kwanza ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Justin Shedi na hii ni Bongo Fasta. Usisahau kusubscribe na kujiunga nasi kwa ajili ya video kemkem. Sasa turudi kwenye tukio hili. Mwaka 2020 kulikuwa na tukio kama nilivyokuambia, kongamano kwa ajili ya lishe ya watoto mkoani Iringa. Na tukio hili liliandaliwa na shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Tahea. Sasa katika tukio hilo alialikwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM wa wakati huo aliyekuwa anaitwa Queen Mlozi. Na katika maongezi hayo akawa akitoa rai yake kwa wanaume kwamba waache kunyonya maziwa ya wanawake zao au wake zao wanaonyonyesha, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanazidi kupunguza lishe ambayo ilitakiwa itumike kwenye makuzi ya watoto wadogo ambao ni watoto zao. Sasa hii taarifa ilianza kuwa ya ajabu kidogo. Baadhi ya watu waliona kama si kweli, lakini baadhi ya watu wakadai kwamba hilo ni tukio la kweli, ndio maana limeongelewa, kwa sababu kuna utafiti ulishaanza kufanyika katika mikoa ya nyanda za juu kusini ikiwemo Iringa, Njombe, Mbeya na maeneo mengine ambayo hayakutajwa. Lakini kwa sababu kongamano hili au tuseme tukio hili lilifanyika mkoani Iringa, basi maeneo hayo yalizungumziwa zaidi. Watu wakaanza kushangaa habari hiyo, lakini pia habari hiyo ikapenya mpaka ikaandikwa kwenye vyombo vya habari nchini Kenya. Ikawa ni habari kubwa na ya utani sana, lakini wengi hawakupata nafasi ya kuwaona watu halisi ambao wanafanya vitu kama hivyo. Sasa hivi karibuni dunia pia imeshangaa baada ya wanandoa wawili ambao ni Rachel na Alex wa Florida nchini Marekani kuweka wazi maisha yao katika mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo wamekuwa wakinyonyeshana. Wapenzi hawa au tuseme wanandoa hawa ambao sasa hivi wana watoto watatu wamekuwa wakifanya utaratibu huo, yani mume kunyonya maziwa ya mke wake mara kwa mara, na hii imekuwa ikitokea pale ambapo wanapata mtoto. Kwa hiyo walivyopata mtoto wao wa kwanza, basi Rachel alianza kumnyonyesha mume wake, na katika maelezo ambao walitoa kwenye vyombo vya habari vilivyowahoji walidai kwamba kwanza anaanza mtoto kunyonya, kisha nyonya mtoto, then anakuja mume wake, na wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu sana. Bwana Alex alipoulizwa kwa nini anapenda kunyonya, akadai kwamba ni kitu ambacho walikianza na yeye anahisi kinamsaidia katika kukuza kinga mwili yake. Amekuwa na ngozi nyororo, lakini pia amekuwa na afya njema sana, hajaumwa kwa miaka mitatu. Tukio hili sasa limekuwa la kipekee sana na limekuwa likiwashangaza watu wengi sana, lakini pia limekuwa likiwachukiza watu wengi kwa sababu kumuona mtu mzima akiwa ananyonya maziwa ya mtoto ni jambo ambalo limekuwa likiwakera watu wengi sana. Na ukumbuke kwamba tukio hili hawalifanyi kama sehemu ya kuamshana hisia za kimapenzi, bali limekuwa ni tukio ambalo wanafanya kama mtoto anavyokula chakula au anavyonyonya maziwa ya mama yake. Sasa wanandoa hawa wamekuwa wakifanya hivyo, na baada ya maziwa kukata kwa mtoto wa kwanza wakaamua wazae mtoto wa pili ili tu Bwana Alex aweze kupata nafasi ya kuweza kunyonya tena. Na hata walipopata mtoto wa pili na maziwa yakakata, basi wakapata mtoto wa tatu tena ambaye hivi sasa naye aliacha kunyonya. Wanadai wiki baada ya mtoto huyo kuacha kunyonya mwenyewe, Alex aliendelea kunyonya, au tuseme mume aliendelea kunyonya kwa wiki mbili zaidi, ndipo mwili wa mwanamke huyo ukaacha kutengeneza maziwa, kwa sababu mwanamke mwenyewe anadai kwamba mwili wake ulihisi tu kwamba anayenyonya si mtoto. Kwa hiyo mwili ukaacha kutengeneza maziwa, na tangu hapo amekuwa akihuzunika sana kwamba kwa nini mwili uliacha kutengeneza maziwa, bwana Alex angeendelea kunyonya zaidi na zaidi. Lakini pia wamedai kwamba wanahitaji kupata mtoto mwingine wa nne maalum kwa ajili ya kuamsha maziwa kuanza kujitengeneza ili bwana Alex aweze kunyonya. Ukumbuke kwamba bwana Alex ana umri wa miaka 30 hivi sasa na mke wake Rachel ana umri wa miaka 31. Wanandoa hawa wamekuwa wakipokea vitisho pamoja na matusi mengi sana katika mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakiona tukio hilo ni kama tukio linalotia kinyaa sana na ni tukio ambalo halifai kuwekwa kwenye mitandao.
Kwa sababu wanandoa hao wamekuwa wakiweka video zao na wakielezea namna ambavyo wamekuwa wakinyonyeshana. Na bwana Alex akaenda mbali zaidi kwa sababu yeye anadai ni mwanamuziki, kwa hiyo akatengeneza muziki akisifia au akielezea namna ambavyo amekuwa akifurahia kunyonya au kunywa au kunyonya maziwa ya mke wake. Tukio hili limekuwa la kipekee sana na limekuwa likiandikwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari nchini Marekani pamoja na nje ya Marekani, na kama hivi sasa limetufikia Bongo Fasta, tukaona hii sio story ya kuilazia damu. Sasa baada ya mambo haya yote kutokea, Rachel akadai kwamba si watu wote ambao wamekuwa wakiwatukana au wakiwasema vibaya. Anadai kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwauliza na wakiomba ushauri kama na wao wanaweza wakawanyonyesha waume zao, wakitaka wajue kuna faida gani za kunyonyeshana. Na Rachel anadai kwamba wengine wamekuwa wakihisi kwamba wawili hao wanafanya tukio hilo kama kuamshana hisia za kimapenzi, na yeye mara zote amekuwa akiwaeleza kwamba hawafanyi hivyo kama kuamshana hisia za kimapenzi, bali ni kama sehemu ya lishe bora kwa ajili ya mume wake mwenye umri wa miaka 30. Rachel anadai kwamba baada ya kuanza kuweka video kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya watu waliotafuta na wakidai kwamba wangependa sana kama wapenzi hawa, wanandoa hao, wangeweza kutengeneza video za wazi zaidi au za utupu zaidi na kuziweka katika mitandao ambayo inaruhusu video za namna hiyo, wakionyesha kwa uwazi namna watu hao wanavyonyonyeshana. Na hili linadaiwa kwamba Rachel anadai limemshangaza kidogo kwa sababu hakuwahi kulitazama tukio hilo kama tukio la kimapenzi, na kwamba kuna baadhi ya watu wataamshwa hisia na kutamani kuwaona zaidi kama ambavyo wanafanya wapenzi wanavyoamshana hisia za kimapenzi. Lakini yeye amedai kwamba hawawezi kufanya hivyo, na hata kama wangetaka kufanya, hakuna mtu ambaye aliwapa ofa ya fedha ya kuweza kuwafanya wao waweze kurekodi video hiyo. Baada ya kuhojiwa kwenye moja ya chombo cha habari, waliulizwa, je, ni vipi mtajisikia pale ambapo watoto wenu watakuwa na watakuja kuona jambo hili, hamuhisi kama litawaathiri? Wanandoa hao wakadai kwamba halitawaathiri, na wanadhani kwamba na kama litawaathiri basi litawaathiri katika namna chanya, kwamba watoto hao watavutiwa zaidi na tukio hilo na huenda wakalifanya kwenye ndoa zao. Wanandoa hao wamekuwa ni wa kipekee sana na wamekuwa wakiwashangaza watu wengi, na watu wengi asilimia kubwa wamekuwa wakiwatukana sana kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likiwakwaza watu wengi kuona mtu mzima akiwa ananyonya maziwa ya mtoto mdogo. Asante kwa kutazama video hii. Sasa kutakuwa na mfululizo wa video mbalimbali ambazo zitakuwa za namna hii na tutakuwa tukielezana mambo mbalimbali. Niandikie kwenye sehemu ya comment kwa wale ambao mtataka kucomment kuhusiana na kutokunyoa kwangu ndevu na vitu kama hivyo, unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment, lakini nimeona umuhimu wa kukutengenezea video hii hivi sasa, na tukutane tena kwenye video nyingine. Nitakuwa nikitengeneza video za aina hii ili kuhakikisha kwamba Bongo Fasta kunakuwa na taarifa mbalimbali kwa wale ambao wanapenda kutazama ulimwengu wa uhalifu. Nitakuwa nikileta historia mbalimbali za uhalifu uliowahi kutokea, lakini kwa wale ambao hawapendi kuniona, wanapenda tu sauti yangu, basi mnaweza mkaenjoy kwenye video nyingi ambazo ni zaidi ya asilimia 90 zinazowekwa kwenye channel hii ya Bongo Fasta hazinionyeshi sura, ni sauti tu pamoja na picha mbalimbali. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kueleza kwa nini tumekuwa tukitengeneza baadhi ya video ambazo naonekana. Hii imekuwa ni sababu kwa sababu ya baadhi ya mada hatuwezi kuweka picha pekee kwa sababu zimekuwa ni picha maybe za matukio ambayo hayawezi kuonekana au kuwekwa picha zake kwenye mtandao wa YouTube kulingana na sera ambazo wameziweka, au kwa sababu picha hizo ni chache sana kiasi kwamba itatulazimu tuweke picha moja kwenye video nzima ya dakika 8 au 10. Kwa hiyo ni heri nikawa naielezea huku nikiwa naonekana ili kuweza kuifanya video isiboe sana. Lakini pia ninapenda tufahamiane zaidi. Nimekuwa nikikutana na watu wengi wakitazama video zangu na hawajui kama ni mimi, na mimi huwa siwaambii. Lakini hivi sasa tunakutana na watu na tunasalimiana. Kwa hiyo ukiniona njiani Justin Shedi, niambie twende kazi, na kazi inaendelea. Tukutane tena kwenye video nyingine.